Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu la wakati huu ni somo linasema kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tusome wote, kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo.
Kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo.
Kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tuseme wote, kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo katika nguvu za Roho Mtakatifu. Wote tumeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitataja kanuni, lakini kuna kanuni moja ambayo nitafundisha wakati huu. Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya maarifa. Kanuni ya maarifa. Lakini kanuni ya pili ni kanuni ya upendo. Nirudie kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya maarifa. Kanuni ya pili ni kanuni ya upendo. Kanuni ya tatu ni kanuni ya utii. Utii. Na kanuni ya nne ni kanuni ya utoaji. Nataka au natamani haya ya kuingie. Nirudie tena. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya maarifa. Kanuni ya pili ni kanuni ya upendo. Kanuni ya tatu ni kanuni ya utii. Na kanuni ya nne ni kanuni ya utoaji. Sema amina. Utangulizi wangu. Watu wa aina tatu ndani ya kanisa la Bwana. Kuna watu aina tatu ndani ya kanisa la Bwana. Aina ya kwanza ya watu ni watu wanaitwa watu waombaji. Waombaji. Mungu anawapa roho ya uombaji special. Yaani maombi, watu special kwa ajili ya kuomba. Na watu hao ni wa muhimu sana sana sana, ambayo baadaye tutaachilia mwagiko wa Roho Mtakatifu aweze kuwapaka mafuta watu hawa na wengine ambao nitakaowataja. Mwagiko wa Roho Mtakatifu. Na aina ya pili ya watu ni watu ambao wanaitwa watu wavunaji. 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 Hawa watu pia ni muhimu sana ndani ya kanisa.
Amen.
Hawatulii. Wana kiu na njaa ya kuwaleta watu kwa Kristo. Washuhudiaji. Watu ambao Mungu amewaweka mzigo kwa ajili ya kuweza kuvuna na kuleta ghalani, kuvuna na kuleta ghalani, kuvuna na kuleta ghalani, ambao katika siku za mwisho kidogo watu wamedhoofu, kusema wamedhoofu kwa sababu Roho Mtakatifu hamwagiki kwa namna ya utoshelevu. Watu ambao wako tayari kwenda mjini, hata kwenye viaisi Wanashuhudia habari za Kristo Yesu kwenye maofisi, kwa sababu ofisi zingine watu wamewekeza majini, watu wanateseka kule kwenye ofisi zao, wanakalia viti ambavyo vilichowekwa wakfu ya nguvu za giza. Unakuta mtu hatulii kwenye ofisi yake, anachanganyikiwa. Kakangu mmoja ambaye alikuwa ni director wa benki, ambaye yeye ni firstborn, mimi ni lastborn, alitupiwa jini, naona eh? Akawa ni mtu ambaye maisha yake yako vibaya, akawa ameugua ugonjwa ambao haujulikani, na yeye alikuwa hapendi wokovu, hata na wazarau walokole. Lakini kati ya watoto wa kiume wote wa mama yangu, mimi ndio nimeokoka peke yangu, na dada zangu wameokoka. Kwa hiyo alikuwa na dharau. Lakini wakati fulani akaugua, akapelekwa hospitali, kapimwa, hamna kitu, pelekwa KCMC, hamna kitu, karudishwa nyumbani. Lakini baadaye mtumishi mmoja, wakati sisi tulikuwa tunaomba tu Mungu msaidie, mtumishi mmoja akapita pale nyumbani akamwombea. Kumbe ametupiwa majini mabaya kweli, majini. Naona akafunguliwa. Alipofunguliwa sasa, yule mtumishi wa Mungu alikuwa na semina kule Nairobi, akamwambia usiende, maana inaonekana ofisini kwako umetupiwa majini. Usiende kwenye ile ofisi mpaka nitakaporudi, twende wote nikaiombee ile ofisi. Lakini yeye kwa sababu watu walikuwa wanakuja nyumbani wanamsumbua, sijui saini hapa, sijui nini, akaamua kwenda, hajatii, akaamua kwenda. Alivyoenda, yale majini yalirudi mara mbili, kwa sababu bado hajafundishwa nini maana ya vita vya kiroho. Yakamrudia mara mbili. Baadaye, baada ya siku mbili tatu, wiki, naendelea kuugua, akakata roho, majini yakamuua. Kwa hiyo hawa watu ambao ni wavunaji ni watu muhimu sana, watu muhimu sana, lakini hawawezi kwenda pasipo kupelekwa na Roho wa Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Lakini watu wa aina nyingine ya tatu ni watu ambao ni watoaji. Watoaji. Sisi sote tunapenda kutoa, tunapaswa kutoa, lakini kuna watu special ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Mungu ameweka kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Wako tayari kuacha mambo yao na kuhakikisha kazi ya Mungu inaendelea mbele. Lakini pia nataka nizungumze tu, niko kwenye muhtasari. Nataka nizungumze aina tatu za watoaji. Aina tatu za watoaji. Aina tatu za watoaji. Aina tatu za watoaji. Aina ya kwanza ni watu wenye jina linaloitwa jina jiwe gumu. Jiwe gumu. Wapendwa, mnanielewa eh? Jamani wapendwa, mnanielewa eh? Watu ambao wanaitwa jiwe gumu, ambao si rahisi kutoa fedha zao, mali zao kwa ajili ya Bwana, mpaka penginepo mchungaji anapata shida kwa ajili ya mtu kama huyu. Hata neno likija kwa ajili ya utoaji, ataanza kufikiri kwamba nikitoa nitalala njaa, nikitoa ile nyumba yangu ambayo sijapiga ripu, nikitoa yani mshale fulani inapiga, yani inacheza cheza hivi kwenye moyo wake. Naona mpaka aje atoe Atoe kwa Bwana ni kazi ngumu sana. Ndio maana tunaita jiwe gumu. Hem, tuseme wote jiwe gumu. Hao kuna watoaji, kuna aina ya watoaji ndani ya kanisa. Hata kule kwangu wapo. Wanatumia akili sana. Wanatumia akili sana. Katika aina za watu kisaikolojia, kuna watu ambao wanaitwa phlegmatic, sanguine, choleric na wengine wengine. Lakini wale watu ambao ni phlegmatic ndio watu ambao ni wana tabia ya uchoyo, ambao wewe tabia yao mpaka wapige mahesabu sana, wapige bajeti kwamba hii kilichobaki baki ndio napeleka kanisani. Kilichobaki baki, naomba tu nisamee maana leo nafundisha somo gumu sana. Kilichobaki baki, naona eh? Lakini hawapangi kwamba yeye ndio mali ya Mungu na kila ambacho alichokipata ni mali ya Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi tena kwa hapo. Lakini pia kuna mtu au aina ya mtu au watu wa aina inaitwa sponge, yani mlaini. Sponge. Yani ile sponge ambayo hata unakalia nini, unalalia nini,
Inabeba maji.
Inabeba maji. Yani yenyewe ukimimina maji yenyewe ina sijui niseme kwa lugha ipi, inabeba, inanyonya maji, inanyonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wako kanisani ambao wakihubiriwa, wakifundishwa, wananyonya kila ambacho kinachofundishwa kwa habari ya utoaji. Lakini si rahisi sana kutoa mpaka kidogo wagandamizwe. Wagandamizwe kidogo, yani kama vile kuguswa. Yani mpaka uguswe. Si uliwahi kusikia kwamba si ukiguswa bwana toa mahali kitu fulani, si ndio? Kuguswa. Lakini mtu ambaye ni mwenye jiwe gumu, hata ukigusa hakuna hisia yoyote. Lakini mtu mwenye moyo wa kama sponge, akiguswa na Mungu, akiguswa upako wa Roho Mtakatifu ukishuka, yuko tayari kujimwaga, kutoa kila kitu, na hata kulia mbele za Mungu kwamba Mungu nakupa hii. Sema amina, sema amina. Jamani, sema amina. Lakini pia aina nyingine ya mwisho ya mtoaji, kuna mtu au kuna watu ambao wanaitwa sega la asali. Sega la asali. Sega la asali lenyewe likijaa lenyewe linaachia, linaachia, linaachia. Wale watu mara nyingi baraka hazikosekani kwake, kwa sababu haijalishi kwamba anatoa kiasi gani, mradi tu kazi ya Mungu iendelee, watu wenye shida wapate. Kwa hiyo ni sega la asali, ambaye kuna mtu mmoja ambaye kwenye Biblia ambaye tazungumza kidogo, ambaye alikuwa na moyo la sega la asali, alikuwa anampenda Mungu, kawa ni mtoaji, kawa ni mtu anaachia, hakujali kwamba hiki ni mali yangu au kizuri kiasi gani au kinanifaa kiasi gani, yeye akampa Mungu. Haleluya! Unaye furaha? Umekasirika? Umekasirika mpendwa? Ni mahubiri tu ya kawaida. Sasa jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa kabla sijamtaja huyu mtu ambaye mwenye sega la, alikuwa ni moyo wa sega la asali, niende kwenye nini maana ya utoaji.
Nini maana ya utoaji? Utoaji, Mungu kwanza ni mtoaji. Mungu ni mtoaji. Usiku wa leo Mungu alimtoa malaika kwa ajili ya kukulinda pale nyumbani na hujamlipa chochote. Mungu ni mtoaji kwa kutupa oxygen. Wakati unapoenda hospitalini tunanunua oxygen. Lile limtungi lile, ukikaa kwenye kitanda unaekewa, unalipa pesa nyingi sana. Unakubaliana na mimi? Unalipa pesa nyingi sana ili uendelee na uhai. Lakini Mungu ni Mungu mtoaji kwa namna ya ajabu. Tunapata oksijeni ya kutosha, umlipi chochote. Wala wengine hawafikiri kwa akili zao ya kwamba mimi mbona nimeishi kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikalala nikaamka, nimtolee nini Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo alizonipa. Mungu ni mtoaji, amekupa akili nyingi kuliko wanyama wote, ambao unaweza ukafikiri ukawaza, ukawa na maamuzi mazuri, ukafanya makubwa ya ajabu. Pia Mungu ni mtoaji kwa sababu amekupa watoto. Amekupa watoto, sema amina. Amekupa watoto, amekupa makao, uishi porini, amekupa vyote, amekupa chakula. Siku moja nikamwambia mke wangu, kuna watu ambao wamelala njaa, hawajapata chakula kwa muda mrefu, wamekonda, wamebaki mifupa tu kwa ajili hawana chakula. Kwa nini tusiwe na mshukuru Mungu wakati tukimaliza kula? Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki umetupa Mungu, nakupa utukufu, heshima ya kutujali na kutulisha na kuwa na afya njema. Hiyo ni zawadi na utoaji wa Mungu. Roho Mtakatifu atembee, ashuke kwako ninapozungumza jambo hili. Ni mambo ya kina sana, ni jambo ambalo ni la kutafakari kama mtu mwenye akili timamu. Mungu ni mtoaji. Unapokwenda, unapotoka katika nyumba yako na kurudi jioni, Mungu amekulinda. Ni mtoaji, amekulinda. Hujapata ajali, hujafanywa kitu chochote. Ni vizuri unapoingia nyumbani kwako mwambie Mungu nakushukuru. Asante Mungu kwa sababu umenilinda mchana kutwa. Nimeenda kazini, nimerudi, nimekuta watoto wangu wako salama, mke wangu yuko salama. Mungu nakushukuru. Tutembee katika kanuni ya mafanikio katika Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini pia utoaji ni tabia ya Mungu. Utoaji ni roho unaotoka kwa Mungu, roho wa Mungu anayetoka kwake. Roho, utoaji ni roho wa Mungu inayetoka kwake. Wakati fulani kitabu cha Matendo, sitafungua ile andiko, lakini inasema hivi: watu wakapatana wauze viwanja vyao, walete sadaka, walete didi katika miguu ya mitume. Lakini kuna baba moja na mke wake ambaye anaitwa Safira na Anania.
Roho wa Mungu alishuka akawaagiza kwamba leteni, leteni sadaka. Lakini yeye ni kweli akaenda akauza kipande cha ardhi huko, bei ikapatikana nzuri, lakini wakarudi nyumbani wakaanza kuijadili ile sadaka, kuijadili kabisa kwamba unajua baba fulani, na nafikiri huenda labda sijui, lakini sielewi, inawezekana baba fulani, unajua tuna shida hii na hii na hii na hii, ada za shule sijui na nini, mnaomba tukate kipande kidogo tu kwenye mauzo haya, alafu mengine ingine tupeleke kanisani. Unaona, nisikilize vizuri kwamba utoaji unaambatana na Roho wa Mungu. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kila chochote, kila sadaka, kila mchango, changizo kwa ajili ya mambo ya kanisa inaenda kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anapokea kwa ajili ya kazi yake. Sasa wakapatana, wakakata ile sadaka. Lakini Biblia inasema kwamba Anania alipokuwa anakuja kanisani, Roho wa Bwana akamwambia, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Maana niko kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Kwani kilipokuwa kwako si yako? Naona eh? Yule mtumishi wa Mungu alikufa. Mungu alimuua. Mungu alimuua. Sasa na mama naye kama kawaida, maana baba huendaga anatangulia kanisani, baba anabaki nani huko nyuma huko, naye akaja akasema, angalia nyayo za miguu ya mzee wako, naye akafa. Kwa hiyo kuna hatari, kuna hatari ya kupingana na Roho Mtakatifu kwa habari ya utoaji, hasa unapoambiwa na Roho Mtakatifu toa. Maana hakuna mtu ambaye Roho Mtakatifu hazungumzi naye kwa habari ya utoaji hapa anapokaa hapo kwenye kiti. Toa tu. Sema amina. Jamani, sema amina. Wakati fulani kule Arusha niliingia kwenye semina ya Morris Cerullo. Kulikuwa na semina, kulikuwa na mafundisho ya utoaji. Nilikuwa na shilingi 30,000. Zamani 30,000 ni nyingi sana. Miaka 96, 95, nafikiri 94. Sasa nilikuwa nakaa na mke wangu hapo pembeni. Sasa nguvu za Mungu zikawa zimeshuka kweli kwa habari ya utoaji. Sasa mimi nikawa najadiliana na Roho Mtakatifu kwamba nitoe au nisitoe, nitoe au sitoe, nitoe au nisitoe. Baadaye nikamwendea mke wangu, mama, tutoe? Sema tutoe nini? Nikamwambia nina 30,000 hapa. Sasa kama Mungu anakuambia toa, toa, nenda katoe. Naona eh? Ye mama, mke wangu waga ni mtu ambaye anaongea shortcut. Hataki majadiliano. Sasa kile kitu kilikuwa kinanipa shida, kinanipa shida. Nitoe 30,000, hela nyingi namna hii. Huku Roho Mtakatifu ananiambia toa shilingi 30,000, toa yote. Baadaye nikawa nimesitasita, nikashangaa Roho Mtakatifu ananinyanyua kwenye kiti pa, bila kupenda. Nikaja madhabahuni nikatoa. Unaona upinzani jinsi ambavyo kuna adui anakuambia usitoe na kuna Roho wa Mungu anakuambia toa. Inashindana. Ndio maana ndani ya kanisa la Bwana katika hali ya utoaji kuna upinzani ambao leo tutaachilia mwagiko wa Roho Mtakatifu, kila mmoja awe na moyo safi. Maana Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Leo utamuona Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, sema amina. Sasa Roho Mtakatifu Anakusaidia kwa ajili ya utoaji. Lakini pia utoaji ni ibada kamili. Ni ibada kamili kabisa. Ni ibada kamili. Na mtoaji, nisikilize vizuri, mtoaji anaona mlango wa kubarikiwa kabla hajatoa. Maana anatoa kwa moyo wa upendo. Anatoa kitabu ambacho nilichokiandika lakini bado sijakitoa. Mambo 7 niliandika kitabu hicho, lakini nimefafanua mambo 7 yasababishayo uwepo wa Mungu. Mojawapo ni utoaji au kutoa kwa moyo wa upendo. Sema kutoa kwa moyo wa upendo. Haleluya! Jamani, ameni yako kidogo inanivunja moyo. Amina. Sasa utoaji kwa moyo wa upendo, unatoa kwa furaha, unatoa kwa unajisikia unakwenda mahali sahihi, unakwenda mahali pazuri, unampa mtu ambaye ni yani utoaji ni mzuri sana. Naona? Kwa hiyo utoaji ni sehemu ya kukufungulia mlango wa baraka. Na huyo mtoaji kabla hajatoa amekwisha kuona mlango wa baraka. Mlango wa baraka. Kwa hiyo hana maswali. Anajua kwamba napeleka kwa Mungu wangu, wala si kwamba napeleka kwa mwanadamu, wala si kwamba nakwenda kujionyesha, wala si kwamba nina sifa sifa kwa sababu mimi na hela nyingi, wala si kwamba ninaenda ili nionekane, lakini anakwenda kwa kujigamba mbele za Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu mzuri, mwenye baraka, maana matendo yake ni mazuri. Haleluya, haleluya. Sikiliza, watu wengi wanapeleka sadaka nyingi, wanagharamikia habari ya madhabahu ya shetani. Wakati fulani nilihubiri mahali fulani, nikashangaa mwalimu mwenye akili zake, neno likamgusa, akasema leo nimeamua kuokoka. Tena sio kwamba aliamua hivi hivi, shetani alimkunguta ile mbaya. Maana mwenzake jirani alimloga mpaka anavua suruali anavaa kichwani. Naona anavaa kichwani. Akaja kwangu akasema nimeamua kuokoka leo. Akanipeleka kwake. Akasema hapa nimefukia irizi ambaye nimenunua Sumbawanga 700,000. Nikaenda tena akaniambia hapa nimenunua 500,000. Hapa nimenunua 2,000,000. Hapa nimenunua sijui nini. Nikafukua viungu 7.
Watu unawaona.
Viungu 7. Watu wanatoa kwa shetani. Watu wamejibwaga huko kwa shetani, kwenye madhabahu ya shetani. Lakini watu wakiambiwa kanisani toa, wanafikiri fikiri tu. Kwa nini ufikiri fikiri? Ni jambo ambalo shetani anakuambia usitoe, kwa sababu kazi ya Mungu itasonga mbele. Makanisa yatajengwa, kanisa litakaa vizuri. Sema amina. Utoaji ni sehemu ambayo inakufanya jina lako liandikwe mbinguni. Maana kule mbinguni hatutakuwa tunafanya kazi, hatutakuwa kwenye maofisi, hatutalima mashamba, hatutaendesha magari. Biblia inasema tutaingia katika jiji takatifu, na kila mmoja hata roho yake, mahali ambapo hazina yake ilipo ndipo roho yake ilipo. Utakuta pale, utasema Yesu Kristo atakuonyesha, atakwambia siku ile ulivyotoa hali yako, matoleo yako ndio haya, utafurahi. Sema, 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 sema amina. Sema amina wapendwa. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Sema amina. Sema amina. Nilikuwa nafundisha aina 12 za taji ambayo tutakayevikwa pale mbinguni. Alo, kuna raha. Oh!
Mimi natamani siku hii niende mbinguni, japo yani zile taji ambazo Yesu atakavyowavika watu. Tena Biblia inasema kwamba atakaa kwenye kiti cha hukumu. Maana yake kwa hukumu watakatifu, sio kwamba kuhukumu uende jehanamu. Maana yake wewe utaitwa kwa ajili ya kupongezwa. Ile taji, ile jukwaa, yani wasema ile kiti chake cha enzi kwa Kiyunani wanaita bema. Maana yake atakaa juu, kila mtu atamuona Yesu. Kila mtu atamuona Yesu, utitiri wa watu, wazungu, Wahindi, wote. Halafu utaitwa fulani njoo, halafu unakwenda tu unavikwa taji. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wokovu kuna raha. Ndani ya wokovu kuna raha, sema amina. Sio bure, sio bure. Lakini tuache hayo, twende kwenye utoaji. Sasa kwa hiyo utoaji, mtoaji anaona baraka kabla hajatoa. Anaona baraka kabla hajatoa. Lakini pia kuna mtu ambaye anapotoa anasindikiza hiyo sadaka kwenye mawazo yake, anasindikiza kwenye mawazo yake, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili anasindikiza tu, alafu anaangalia kwamba imefanya nini. Hapana, tunapotoaga sadaka ni sadaka inayoteketea. Sema amina. Usisindikize kwenye mawazo yako, hutapata baraka ukisindikiza. Maana umempa Mungu. Nani aliwahi kumuona Mungu hapo? Sasa kama hujamuona Mungu ukitoa sadaka, achana naye. Wewe amini tu kwamba nimempa Mungu. Sema amina, sema amina. Lakini kuna aina 12 za sadaka katika Biblia, Agano Jipya, lakini zimebaki 5 tu ambazo ni katika Agano Jipya ambazo zilizobaki zinazotumika. Sadaka ya hiari ya upendo, sadaka ya fungu la kumi, sadaka ya shukurani, sadaka ya malimbuko. Hayo ndio tunatumiaga, lakini mengine yote tumeacha kwa sababu Yesu Kristo amebaki kuwa sadaka kubwa. Sema amina. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ujue kwamba sasa utoaji adui hataki, na anawafuatilia watoaji, na anafuatilia kanisa lisitoe. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtoaji, mtu wa kwanza kwenye Biblia ambaye alikuwa na roho ya utoaji, ambaye anaitwa Abili. Abili, kitu kilichomuua, kitu kilichomfikisha kwenye mauti ni utoaji, ni utoaji, ni utoaji. Wakati Abili alivyoandaa sadaka ya kwenda kumpa Bwana, Biblia inasema kwamba alichagua sehemu ambaye ni nono, ambaye haina mawaa, haina yani madoa madoa, sadaka nzuri. Ndipo alipoandaa kwenda kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini ndugu yake Kaini alivyoaona ndugu yake ametoa au ameandaa au ametoa sadaka iliyonona, sadaka nzuri, wakati yeye ametoa yale mabaki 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 ambaye hayana kazi. Ndipo roho wa shetani akamwingia Kaini, ambaye ni ndugu, walikuwa nakula wote, walikuwa wanacheza wote, pengine walikuwa wanalala wote, walikuwa wanatumwa wote, walikuwa yani, roho ya shetani ikaingia ndani ya nani? Ndani ya Kaini, ndani ya Kaini. Akamwambia twende uwandani. Maskini Abili hakujua kwamba anakwenda kuuawa. Lakini kwa nini auawe? Ni kwa sababu ya utoaji, ni kwa sababu amemtolea Mungu. Watu wengi shetani amewaua kanisani Kwa ajili ya kutokutoa. Adui anasema hapana. Hata wakati mwingine roho ile ya utoaji imeondoka, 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 imekuwa na upinzani. Unajitahidi kwamba nimtolee Mungu nini, kumbe wakati mwingine unapoandaa matatizo yanakuja. Unasema acha tu nitatue tatizo ile ili ni kwamba baadaye nikipata nitafanya. Ni roho ya uuaji kwa watoaji, ni roho ya uuaji kwa watoaji. Lakini kwa mambo mengine unaweza ukafanya, lakini kwenye utoaji inakuwa ni shida. Nini maana yake? Ni roho ya shetani iliyotoka tangu mwanzo, mtu wa kwanza kuuawa ambaye ni Kaini. Ni Kaini akamuua ndugu yake. Tena roho ya shetani ilimuingia Kaini. Mungu akamwambia tena, kabla hajamuua akamwambia, dhambi inapotea mlangoni, inakupasa ushinde, ushinde. Lakini roho ya kiburi iliingia kwa Kaini. Lakini baadaye akamuuliza ndugu yako, alipoua, ndugu yako yuko wapi? Akamjibu Mungu, kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Naona roho ya kiburi eh? Kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Utoaji, shetani anafuatilia hisia ya kawaida. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akufungue leo kwa jina la Yesu. Na unapohubiri habari ya utoaji kwenye makanisa mengi sana, watu wananyong'onyea, hawasemi amina, hawasemi amen. Yani ni kama kamsiba msiba fulani kimetokea kanisani. Lakini nakwambia hivi, hakuna baraka ambayo inamgusa Mungu kama utoaji. Hakuna kanisa lenye kutoa Mungu akaacha kushuka mahali hapo. Piga kelele, sema amina. Kama wewe usemi amin, wewe ni mchawi. Sema amina, sema amina kabisa. Hey! Usiloge ujumbe bwana. Unahubiri habari ya utoaji, watu wananyong'onyea. Uwe na amani, amani iwe kwako. Hebu mwambie mwenzako amani iwe kwako. Sema amani iwe kwako, amani iwe kwako. Sema amina, sema amina. Yaani nina furaha ya ajabu sana. Sasa Kaini Abili akauawa, mtumishi wa Mungu akauawa, akauawa bila kosa. Kosa lake tu ni utoaji. Kosa lake ni utoaji. Kosa lake ni kumtolea Mungu kabisa. Ndivyo kanisa la Bwana ninakuletea ujumbe huu mchana wa leo, ya kwamba adui hapendi wewe utoe. Kwa nini? Anakuzuia usipate haki yako mbele za Mungu aliye hai. Anakuzuia usipate haki yako mbele ya Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mtu mmoja tu kwenye kanisa hili, mtu mmoja tu anaweza kumalizia kupaua kanisa hili. Mtu mmoja tu. Narudia tena, mtu huyu anaweza kupaua kanisa hili likaisha. Mtu huyu mmoja, mtu huyu akiwa akijua ya kwamba anamtumikia Mungu. Mtu huyu mmoja.
Wala sio mjadala. Na utoaji si kwamba mpaka ujaze pesa benki mpaka zidondoke dondoke. Utoaji ni moyo, moyo wa kumpenda Mungu, moyo uliopondeka, sio kuwa na pesa nyingi, sio utajiri. Kuna matajiri ambao wana fedha nyingi, lakini ukienda kumwambia naomba hebu nichangie kwa ajili ya Injili, hakupi. Hakupi. Kuna tajiri moja, matajiri wako sana pale Karatu, wengi matajiri wamejenga hoteli za kitalii, wamejenga campsite ambao wazungu wanapiga camp pale. Pesa ziko nyingi benki mpaka yani mpaka hazina kazi. Lakini ukimwendea kwa habari ya huyu Mungu tunayemwabudu, anakuambia mimi sina hela, sina pesa. No. Siku moja tukaenda kwa tajiri mmoja anaitwa Samueli. Mungu anisamee kwa sababu inawezekana ni mjomba wako yuko hapo, mjomba wako mimi sijui. Tukaenda tukawa tumepeleka tangazo la Injili. Akatuambia mnahitaji nini? Akasema mchango wa Injili. Ye yuko counter huko, yani uso wake ndio, yani hapa ndio unamuona tu hapo. Unamuona kwa hapa hivi. Mnataka nini? Sasa akainama si tukafikiri leo tutachomolewa mabanda hela. Alichukua shilingi 200 akatupa pale chapa. Mia hizi. Mia hizi. Basi tukanyamaza, maana turuhusi kulaani. Tajiri huyo. Ndio maana Yesu anasema ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Ni ngumu kwa sababu Mungu wake ni pesa. Mungu wake ni pesa. Naona? Sasa utoaji ni moyo. Utoaji ni roho kutoka kwa Bwana. Utoaji ni hali ya kunyenyekea, mnyenyekevu, ni kupenda, ni kumpenda Mungu. Sema amina, sema amina. Sasa tunapendezwa sana, tunapendezwa sana sisi watumishi wa Mungu tukiwa tunatiwa moyo kwa ajili ya washirika kutubeba katika maono tulionayo, maono ya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu tu. Sisi hatuna shida na mambo mengine, hatuna shida na mambo mengine. Tuna hali ya kuona kazi ya Mungu iendelee mbele, iendelee vizuri, ifanikiwe. Ndio furaha yetu, ndio furaha yetu. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba niende kwenye andiko Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ananisomea vizuri hapo. Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 20 hadi 23.
Yakobo sura ya 2 20-23. Neno la Mungu linasema, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwanao
Mpaka 23.
Okay, 22. Waona kwamba Na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Maandiko yale yalitimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Amina. Wangapi wanataka kuwa rafiki wa Mungu? Wangapi wanataka kuwa rafiki wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa ni mtoaji. Ilifika mahali alienda kumtoa mwana wake wa pekee, tena hakuwa na mtoto mwingine. Walikaa mpaka wakawa wazee. Mwanamke huyu Sara alishamaliza hali yake ya kimwanamke, lakini kwa sababu jambo la kwanza Ibrahimu alipofanya, aliona malaika watatu, watu watatu wanamjia nyumbani kwake, akawakaribisha. Alipowakaribisha wale watu watatu wakakaa chini ya mwaloni, akawanawisha miguu, akawaambia subirini. Akaenda kwa mke wake akamwambia, hebu tengeneza chakula kizuri, yani kizuri, Hebu wafanyakazi chinjini ndama mlaini. Alafu Sara akatengeneza chakula kizuri, akakanga nyama inaitwa rojorojo, yani rojorojo kwa Kiingereza wanaita stew. Stew, unaona kama hujawahi kula nyama inaitwa stew. No. Yani ni nyama ambayo ni laini alafu imekangwa vizuri alafu na sosi. Wale malaika walipokula wakasema kwamba kuna haja gani ya kumficha mtumishi wa Mungu. Naona Jamani, kumpenda Mungu kuna raha. Halo. Tena Biblia inasema ya kwamba wakati kidogo kama vile Sara alikuwa anachelewa chelewa, akaenda akawa anaimiza imiza, vipi mama? Vipi? Bado bado. Naye yule mwanamke alikuwa ni mtaalamu sana kupika jamani. Naona? Akawaletea wale malaika. Wale malaika wakala wakashiba. Na baada ya hapo wataalamu wanasema kwamba baada ya wale malaika kushiba wakaamka sasa, walikuwa wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Lakini wataalamu wanasema kwamba Ibrahimu akaenda akawa anaongea naye njiani. Maana yake hapo aliwapa sadaka ya kusindikiza. Sema sadaka ya kusindikiza. Sadaka ya kusindikiza. Lakini wakasema kwamba je, tumfiche huyu mtumishi wa Mungu nini tunachokwenda kufanya? Kaza kuambia. Kuna ndugu yangu yuko wapi? Kule Sodoma, ambaye anaitwa nani? Lutu. Tena alianza, ikiwa kwamba kuna watu 20, je utaangamia? Ikiwa kwamba kuna watu 100, akaanza kuwashusha. Je akasema basi kuna ndugu yangu yuko kule. Haya ni maombi pia. Mungu mrehemu yule baba, Mungu mrehemu baba, Mungu mrehemu mume wangu, usimwangamize, Mungu muondoe. Unajua kuna maombi ya kukomboa. Mungu watu anaomba. Kumbe ni Utatu Mtakatifu umeshuka kwa ajili ya kwenda kwenye ule mji. Ibrahimu akawa anazungumza na Mungu. Basi akasema tukifika kule, basi wakafika kule wakamkomboa nani? Wakamwokoa nani? Lutu. Lakini Lutu alikuwa hana sifa. Hana sifa. Kuna mambo ambayo tuliangalia kwa Lutu. Kwanza Lutu hana sifa ya utakatifu. Alishikashika tabia tabia fulani ya huko Sodoma huko. Naona?
Nisikilize vizuri. Kwanza sifa yake ilikuwa kwamba aliwatoa watoto wake wa kike wabakwe. Maana baada wale malaika kufika kule, wale wabakaji wale wa nini, watu wanahitaji sijui siku hizi sijui vijana wanahitaji sijui nini. Wakaanza kuwasumbua wale wageni. Basi Lutu akasema basi chukueni hao watoto wangu basi. Hivi wewe kweli hata kama kuna nani mimi si nitashika panga ise. Mimi si nitashika panga uje ubake mtoto wangu. Yeah? Lakini mimi sishikagi panga, nielewe vizuri. Nazungumza kwa ajili ya kuweka mwonjo tu kwenye ujumbe. Sasa akawatoa nini watoto wake. Lakini sifa nyingine, alienda kuzaa na watoto wake huko alikoambiwa kimbia huko, nenda usiangalie nyuma. Sasa lakini pointi yangu ni nini kwa Ibrahim? Alikuwa ni rafiki wa Mungu kwa sababu ni mtoaji. Alikuwa na matendo, imani yenye matendo, imani yenye matendo. Huwezi kuwa na imani yenye matendo pasipo kujaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwezesha utende yale ya kimungu. Sema amina. Umekasirika? Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe tu ushirikiano maana mimi leo namaliza, alafu kesho huyo Arusha huko. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sasa Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye mwenye nguvu kuliko watu wote kipindi hicho. Utoaji, roho ya utoaji, roho mwema aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mtu maarufu, alitajirika kwa sababu alitembea na Mungu, alimjua Mungu, akawa hamnyimi chochote Mungu. Kila chochote ambacho Mungu anachomwambia anatii, kila chochote Mungu anachomwagiza anafuata. Kila kitu ambacho Ibrahim alichokuwa anakifanya hajaiona kwamba ni ya kwake, yote ni ya Mungu. Na ndani ya Ibrahimu ndipo tumezaliwa kwa njia ya imani. Sema amina, sema amina. Anaitwa ni baba wa imani. Katika uzao wake wote ndipo Yesu alipokuja kuzaliwa, na sisi tumepokea baraka hizo. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Pokea uwezo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uwezo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akufungue siku ya leo. Mungu akufungue siku ya leo. Kila tatizo lililoko ndani ya moyo wako, Mungu alishughulikie kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa Bwana ikutembelee mahali ulipo. Utoaji. Utoaji ni somo ambalo au ni ujumbe ambayo ni gumu kupokea, lakini kwa njia ya neema yetu tulionayo tunapokea tu. Tunapokea tu. Mwambie mwenzako, je, unampenda Yesu? Mwambie unampenda Yesu. Mwambie unampenda Yesu. Unasikia ujumbe huo? Ni utoaji tu. Mwambie ni utoaji tu, maana utoaji ni uhai. Maana Mungu ameweka kanuni ya utoaji. Hata unapokula unaambiwa nenda katoe. Huwezi tu kala ukashiba Yaani hiyo ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya wewe kutoa. Sema amina. Ili uwe na afya ya kiroho. Ukitoa ingine mpya inatoka, inaingia. Ukitoa mpya inakuja, ukitoa ingine mpya inakuja. Inakuja vitu vipya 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 vipya. Sema amina, sema amina, changamka. Haleluya, haleluya. Hey, hey. Kuna raha wewe, kuna raha nzuri sana ndani ya kanisa. Kuna raha sana. Wangapi wanasema leo nahitaji nitembelewe na Bwana? Leo nahitaji nitembelewe na Bwana. Leo nitembelewe na Bwana. Leo nataka nitembelewe na Bwana.
Na mimi leo nataka nitembelewe na Bwana. Sema amina, sema amina. Kama utukufu wa Mungu umeshuka katika sifa na hata utoaji leo, Mungu, utukufu wa Mungu ushuke kwa ajili yako. Ushuke kwa ajili yako. Sema amina, sema amina, sema amina. Mshale inaanza kucheza cheza, lakini mshale wa Roho Mtakatifu aanze kucheza kwako. Ondoa mshale wa shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kuna raha kutoa ndugu. Bwana asifiwe. Mimi nimejinyima karibu miaka, kanisa nimeanza kujenga mwaka 2000 kama na 9 hivi kuelekea 2010. 2009 mpaka leo. Nataka tuka jengo la Bwana la ibada ishe. Nimejinyima, sina gari, hata nikasema sinunue hata baskeli. Baskeli yangu ni hii tu. Naona eh? Ni mazoezi tupu hii. Alafu imenifanya nisizeke. Naona eh? Hata tukikimbia na Elisha hapo anikuti. Bwana asifiwe sana. Nina miaka 62 lakini kama na yani najisikia kama vile nina nguvu sana. Hata tukishikana hapo hawezi kunisukuma. Sio kwamba sitaki, nasema kwamba nina kiu na njaa hata nitakapokwenda mbinguni. Naona eh? Nikute kule. Nikute wapi? Ndio kazi Mungu aliyetuitia. Siku moja kuna mchungaji mmoja akanivunja moyo sana. Nikamwambia, lakini sijamkemea akisikia. Nilikemea tukimwambia, nikamwambia shindwa pepo. Akaniambia, Bwana, wewe utatangulizaje nyumba ya Mungu wakati huna nyumba? Sio kwamba sina nyumba, ni nyumba ninayo lakini sijamaliza kujenga. Utatangulizaje nyumba ya Mungu? Huna nyumba, huna gari. Akanipa kama injili fulani ambayo ni nzuri ya mjini mjini. Unajua kuna injili za mjini eh? Injili za mjini ni tamu kweli. Ni tamu sana. Na sio mbaya sana, ni tamu tu. Kaniambia hivi, utakapokuwa una gari, unaendesha gari nzuri, utawapata matajiri kanisani. Yaani nikafikiri hivi ile gari itahubiri matajiri? Eti mchungaji, gari inahubiri eti niingie kwenye lami afu tajiri ndiye anione ndiye aje kanisani? Hiyo si injili ya uongo hiyo? Naona eh? Nikamwambia tu huyu akili zake hazimtoshi huyu. Akili zake hazimtoshi kabisa. Mimi nikaendelea na mambo yangu na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea na mambo yangu na mke wangu. Na hakuna hata siku moja mke wangu alilaumu kwamba baba hivi, tunakwenda tu pamoja, tunakwenda pamoja tu. Naona eh? Sema amina. Sema amina. Mtu mmoja anaweza kupaua kanisa hili. Mtu mmoja anaweza kupaua kanisa hili. Ninaamini nazungumza katika Roho Mtakatifu. Mtu mmoja anaweza kupaua kanisa hili. Kama wewe unaweza ukajenga nyumba yako yenye partition, vyumba mpaka choo, mpaka bafu, mpaka sebule, mpaka sitting room, mpaka lounge, si ndio eh? Kuna nyumba ambazo zina lounge, sijui kuna nini, kuna sitting room, kuna nini, kuna bedroom, sijui kuna double nini nini, eh? Mpaka ukaweka kale kameza ambako kanaitwa dressing table, ambao ukijitazama ndo unajitazama tazama ndo unaita kanisani. Hii ambayo haina partition, How comes? Hii hapa ambayo haina hata vyumba vyumba, useme sio mchungaji atotaka hapa atatukuta hapa sijui. Hapana, mtu mmoja anaweza kupaua kanisa hili. Ninaona kuna mtu mmoja ambaye Mungu anazungumza, Mungu analeta ujumbe kwake kwamba apaue kanisa hili. Mtu huyu mmoja, mtu huyu mmoja, mtu huyu mmoja anaweza kupaua kanisa hili, anaweza kupaua kanisa hili. Roho Mtakatifu anazungumza na huyo mtu, anaweza kupaua kanisa hili. Na sasa naomba utulivu wa hali ya juu kwa ajili ya kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Naomba utulivu wa hali ya juu sana. Watoto tulieni, na kila mmoja atulie. Roho Mtakatifu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda sana sana sana. Sijaambiwa na mchungaji kwamba hubiri hivi. Hapana. Nimefundisha habari ya kanuni ambazo Mkristo anaweza kufanikiwa katika Roho Mtakatifu. Kanuni za mafanikio katika maisha ya Mkristo kwa kupewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na shukuru maana ndani ya ufalme wa Mungu hakuna umaskini. Yesu amevunja umaskini pale msalabani. Umaskini huo ni namna ya kujiona kwamba huna kitu, huna kitu, huna kitu. Shetani anakuambia huna kitu, wewe huna lolote, huna kitu, huna pesa, huna nini. Hiyo ni injili ya Ibilisi, huna Lakini ndani ya ufalme wa Mungu kuna utajiri, tuna utajiri, tuna utajiri, tuna utajiri. Mama mmoja aliahidi shilingi milioni 30 pale kwenye kanisa la Calvary Temple pale Arusha. Alikuwa anauzauza vinyanya vinyanya, viboga mboga. Alisimama tu pale mbele akasema, mimi naahidi shilingi milioni 30 kwa ajili ya kazi ya ujenzi. Ukienda pale Arusha, pale Kilombero, angalia kanisa moja lililoko pale upande wa kushoto kama unaelekea Posta. Hiyo inaitwa Calvary Assemblies of God. Wanajenga magorofa, wanajenga magorofa, kanisa la Bwana linajengwa. Naona nzuri sana. Hakuna kanisa ambalo kubwa katika jiji la Arusha kama Calvary Assemblies of God. Huyo mama akaahidi shilingi milioni 30. Milioni 30. Lakini aliahidi kwa imani. Lakini watu wakamshangaa, huyu mama anaahidije wakati tunajua maisha yake? Alikwenda, watu wanatoa, wakawa wanatoa watu ambao wameahidi, akawa wanatoa, watu wanatoa. Ye baadaye akawa anaulizwa, vipi ile mchango wetu uko wapi? Mama, mchango wetu uko wapi? Mama, mchango wetu uko wapi? Lakini kila siku alikuwa anakuja kwenye maombi, anasema, Mungu, nimeahidi shilingi milioni 30. Wewe si Mungu masikini, na hii ni kazi yako. Akawa nalia katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Mungu akatoa mlango wa kumpa mama huyo shilingi milioni 30. Alivyompata tu akakimbia kanisani akatoa. Mungu si masikini. Mungu ana njia. Mungu, mradi tu wewe una moyo, uwe na moyo wa utoaji. Uwe na moyo wa utoaji. Sema amina, sema amina. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mimi nilikuwa na maono yangu ni makubwa kuliko hata watu nilio nao, maisha yao walio nayo, lakini nimewatwika mzigo mkubwa kwa sababu Mungu ninayemtumikia ni mkubwa sana, ni mkubwa, hapimiki. Mungu wangu hapimiki, na Mungu wa mahali hapo hapimiki, ni Mungu mkubwa. Sema amina, sema amina. Nikawatwika mzigo mkubwa. Tunajenga jengo kubwa la mita 33 kwa mita Kwa mita 17 kwa upana, alafu ni ya ghorofa 3 kwenda juu. Lakini nikamwamini Mungu, maana Mungu amenijalia kwa imani kubwa sana. Hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mungu hata siku moja. Biblia inasema mkiamini mtahamisha mlima huu. Tahamisha mlima. Kuna milima ambayo Mungu anakuambia panda, na kuna milima ambayo Mungu anakuambia ng'oa, iangukie baharini. Amini usiamini, Mungu wako anaweza. Ndio maana Ibrahimu akawa rafiki wa Mungu, rafiki wa Mungu. Na wewe Mungu anataka kuwa rafiki na wewe. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kabla sijaomba, kabla sijaruhusu Roho wa Mungu ashuke, nahitaji nifanye jambo fulani kwa utukufu wa huyu Mungu aliye juu, aliyetupa uhai, akatupa afya, akatupenda, na anataka tumtumikie kwa moyo wetu wote. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni kijana, haijalishi ni binti, haijalishi ni masikini au tajiri, lakini wote Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Sema amina, sema amina. Sema amina. Inamisha kichwa chako.